Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo.
Mahakama itamhitaji Rais Ruto ajiwasilishe mahakamani yeye binafsi. Hii ni baada ya kutia saini kwenye hati ya kiapo. Affidavit hii inadai kuwa Mahakama Kuu haina mamlaka ya kushughulikia masuala yaliyolengwa kwa ajili ya mahakama ya juu. Hivyo basi kupinga kesi iliyowasilishwa na Rigathi Gachagua kuhusu kuondolewa kwake mamlakani. Tawali wa mawakili wa Rigathi Gachagua walipinga vikali hatua ya naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu, hatua ya kuteua jopo la majaji watatu na kulipa jukumu la kusikiza kesi zinazopinga kuondolewa kwa Gachagua bila ridhaa ya jaji mkuu Martha Koome. Hii ikiwa ishara ya kuwa pande zote za petitioner na respondent hazina imani na mahakama kuu. Hivyo basi inatarajiwa uamuzi wowote utapingwa na pande husika, hii ikithibitisha safari ndefu ya kisheria kabla ya kesi kutamatishwa.
Sasa mahakama imekiuka katiba. Je, mahakama ile ina nguvu gani za kumuondoa? Kwa hivyo ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court.
Kijamii hawakubaki nyuma kwenye comments zao kuhusiana na suala mzima, moja hapa akisema pia Gachagua ako na deni ya kuwa cross-examined ili wamalizane, ikizingatiwa hakuhojiwa na seneti kabla ya kutimuliwa kama inavyohitajika na sheria. Mwingine hapa akisema kuna mwenye amejikaranga na mafuta yake. Naomba ugonge subscribe button kisha tu like. Shukrani kwa muda wako.